Yes, ndugu mteja, nipo Mbagala Chamazi, nakuta nyumba kabisa hii hapo, nyumba nzuri, ipo kwenye mtaa mzuri, mtaa wake ni uwapo, bei shilingi milioni 75 ya Tanzania. Frame moja ya biashara yapo, pia kuna service quarter ya chumba kimoja ndani ya fensi na nyumba kubwa na nyumba vinne vya kulala, sitting room, dining room. Nyumba ipo kwenye mtaa mzuri, nyumba ipo jirani na barabara kubwa lami, ipo Chamazi shule ya msingi, haiko mbali na shule ya msingi, ni mwendo wa dakika 6 tu kwa kutembea kwa mguu. Haina haja bajaji, haina haja ya pikipiki. Nyumba ni hapa hii. Nyumba ni kali, bei shilingi milioni 75. Ina frame moja ya biashara, ina vyumba vinne vya kulala, ina sitting room, ina dining room na jiko na master. Hapa nipo ndani ya fence, gari ndogo mbili unapaki bila shida. Kama unaona mazingira safi kabisa, nyumba ni mpya, nyumba ipo ndani ya fence na hii ni service quarter. Kuna frame moja na chumba kimoja. Chumba cha uani ni ndani ya fence kama unavyoona, chumba kikubwa full tiles. Ni nyumba ya kufanya usafi tu na kuhamia. Mlango wa frame ya biashara kutokea kwa ndani unaingia humo kwenye frame yako ya biashara. Nyumba ni yote ipo ndani ya fence, kama unavyoona. Nafasi kubwa ya uani, mlango wa baraza ya jikoni. Yapo sitting room hiyo kubwa kabisa, yapo dining room, wapo ukumbi, jiko la kisasa niliapo, bonge la jiko, jiko limetimia, nyumba ni jiko. Hii ni chumba cha pili, chumba cha kwanza cha uani service quarter, hiki cha pili cha ndani, chumba cha tatu, hiki chumba cha nne, cha tano master, bonge la master, chumba cha tano master. Master yake ni hapo kama mnavyoiona. Hii ni master, bonge la master kubwa kabisa, master la kujidai. Choo cha public toilet. Nyumba ina maji, nyumba na umeme. Bei milioni 75, haiko mbali na Chamazi shule ya msingi. Bei milioni 75. Vyumba vitano, sitting room, dining room, jiko, master, public toilet, store na frame moja ya biashara. Karibu ndugu mteja, tuje tumalize biashara. Hii nyumba ni bei poa kabisa, milioni 75. Bado hujakutana na mwenyewe kufanya mazungumzo. Karibu sana tumalize biashara.